Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya maulaya ya aba Abdillah. Sallallahu alayka ya ibna rasulillah. Ya rahmatallahi alwasi'a wa ya baba najata al-umma. Sallallahu alayka wa ala alladhina istashhidu bayna yadayk. Ya laitana kunna ma'akum fanafuza fawzan adhima. Ndugu zangu wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo tukiwa katika sehemu yetu ya 9 ndani ya mlolongo wa mada ambayo tulikuwa tumeita jina la KARBALA NA KUJITEGEMEA. Kwa hiyo wale ambao ni wageni leo wasione ajabu, tuko hatua kidogo na mtatusamehe, kuna baadhi ya nukta tena kuzirudia itakuwa ni mtihani, lakini tuliongea mengi sana. Kama wengi watakuwa wanafuatilia zaidi, wanaweza wakafuatilia kwenye YouTube wakawa wakisikiliza yale ya nyuma yalikuwa wakiongelea. Lakini nikumbushe haraka haraka kwamba tulisema sisi kwamba tunajifunza vipi kwamba KARBALA ni kujitegemea. Tunajifunzaje? Hususani kukiwa katika dunia yetu ya leo, tupo katika mlolongo wa madhehebu tofauti tofauti, misimamo tofauti tofauti, misimamo ambayo kuna baadhi ya watu tunamchukulia al-Imamu al-Hussein kwamba yeye ni aqida, yeye ni aslu min usuli ad-din, na wengine wanamuona ni wa kawaida tu. Hapa pana kidogo pana ufinyu wa mtazamo, kwa sababu ikiwa mwingine anaangalia Imamu al-Husaini kama aslu min usuli din na mwingine hamwangalii hivyo, maana yake hata ufahamu na tija ya ufahamu itakuja kuwa tofauti. Huyu ambaye anamuona ni wa kawaida hawezi kuisoma KARBALA akajua inamfunza kujitegemea, hawezi. Lakini wewe ambaye una aqida kwamba al-Imamu al-Husaini au al-Imama kwa ujumla, ule uimamu wa Ahlul Bait wote kama wote ni asili, ni sehemu, ni nguzo miongoni mwa nguzo za dini. Wewe utamfahamu ukiongelea KARBALA, utafahamu kwamba huyu anamaanisha nini. Kwa hiyo katika mambo ambayo niliyaongelea katika darasa zilizopita, nikasema kwanza lazima tumuelewe Imamu al-Husaini alayhi salam ni nani. Tukamuelezea walau kwa upande fulani, kisha tukaja kuhamia katika hatua nyingine, tukaelezea masala ya mawadda Ahlul Bait, kuwapenda Ahlul Bait, kwa sababu kuwapenda ndipo kunaosababisha sisi tukamfata al-Imamu al-Husaini alayhi salam, kwa sababu upendo siku zote unazaa natija, huwa unazaa natija nzuri. Mtu atakuwa ni mfuatiliaji, atakuwa ni msikilizaji, atakuwa ni mtiifu kwa sababu tu ya upendo. Lakini vile vile tukaongelea mushkili uliokuwepo mpaka leo hii katika ulimwengu, kwamba ni kwa nini Ahlul Bait leo hata katika ulimwengu wa sasa hawajulikani. Tukatoa tukaeleza maelezo walau kwa uchache wake. Sasa na bado tupo katika kuelezea hizi darasa KARBALA NA KUJITEGEMEA. Katika kipindi kilichopita tulielezea misingi ya kujitegemea, yani ili mwanadamu awe ni mwenye kujitegemea ni lazima kuna misingi mitatu mikubwa sana. Kuna msingi wa kiimani, vile vile tukasema kuna msingi wa istiqama na kuna msingi wa uhuru au alhurriya. Hivi vitu vikitahakak, basi mwanadamu tayari anaweza akafanya kitu, akajitegemea, akawa ni mwenye kujitegemea. Lakini imani ikifa, akawa hana misimamo, istiqama imepotea, na akawa hana uhuru, vile vile amekwisha. Kwa hiyo hayo yote tuliyaelezea kwa upana sana, nimependa niyarudie tu kwa kudokoa dokoa.
Kisha tukaelezea nini maana ya kujitegemea kwa lugha yetu nyepesi ya Kiswahili. Ama leo inshallah tutasisitiza katika upande mmoja kama tulivyokuwa tumeishia katika darasa iliyopita. Tulisema katika darasa iliyopita nukta hii hatukuipambanua vizuri zaidi na hatukuipa haki yake sana kwa sababu ya wakati. Tulisema kwamba haiwezekani kujitegemea pasi na kutegemea. Haiwezekani kujitegemea pasi na kutegemea. Ili uweze kuwa ni mwenye kujitegemea lazima uanze na kutegemea. Kwa hiyo swala hapa lililopo ni kwamba hivi ni vitu viwili vinategemeana, mtegemeaji na mtegemewaji. Lazima hawa waende sambamba. Ili mimi niweze kuwa nimesimama na niweze kuwa nina nguvu ya kujitegemea, lazima nitegemee wenzangu katika uwanda wowote ule nitakavyokuwa. Uwe ni uwanda wa kielimu, uwe uwanda wa kisiasa, uwe ni uwanda wa maisha ya nyumbani ya kawaida katika familia, yawe ni maisha ya ndoa, kila kitu ni kutegemeana. Hawezi mtu akatoka katika duara hilo. Hata ufikie wakati wewe umepanda kiuchumi sana, lazima, lakini utajikuta bado unategemea watu. Unaweza kuwa ni bilionea mzuri sana, unaweza kuwa ni trilionea vizuri sana, lakini bado pesa zako ukikaa nazo mwenyewe nyumbani zitajenga building kubwa. Unataka ghorofa 10 zijengwe, utaweza kuzijenga mwenyewe? Wewe umemiliki pesa tu, lazima umtafute muhandisi aje kulichora lile jengo, umuelezee unataka design gani, kisha na yeye akuchoree, kisha akuwekee vipimo, kisha akutathminie kwamba hapa inatakiwa kiasi gani, kisha wewe utoe pesa watu wakuinulie ghorofa. Umeona? Kwa hiyo hata aliyekuwa na kiwanda lazima atahitajia. Kwa hiyo ni swala ambalo lipo katika mifumo ya kimaisha. Haiwezekani kuweza kujitegemea mwenyewe, kujishika mwenyewe peke yako bila ya kutegemea. Kwa hiyo hili ni swala ambalo la muhimu sana. Lakini kutegemea tunakolaaniwa na Uislamu, na hapa tulipaongea tukasema kutegemewa kunapolaaniwa na Uislamu ni ule utegemezi wa 100%. Ule utegemezi ambao hata Mwenyezi Mungu hautaki. Unamkuta mtu anategemea 100% yeye anawategemea wenziwe tu katika maisha yake. Yaani hana upande hata sehemu hata nukta kidogo ambaye anaweza akamtegemea mtu mwingine akajitegemea mwenyewe. Yeye saa zote anahitajia tu, anahitajia tu. Hapana, kuna mambo mengine jihitajie mwenyewe. Kuna wakati mwingine wewe na wewe watu wakuhitajie. Umeona? Lakini ukiwa unahitajia peke yake unakuwa ni udhalili, na Mwenyezi Mungu hakulitaka hilo. Na ndio maana, na hapa ndio tutakuwa tunaanza darasa yetu leo. Ndio maana tukirudi katika Uislamu wetu na katika dini ya Kiislamu, kwa kulifahamu hili ukaweka nyenzo na kanuni ambayo inaonyesha wazi wazi kwamba haya maisha ya duniani hayawezekaniki isipokuwa lazima kuwe na pande mbili. Lazima kuwe na pande mbili za kutegemeana. Yaani upande mmoja hauwezi kusimama kama upande mmoja haujamtegemea mwingine. Ndio maana ukakuta Uislamu umeweka kanuni nyingi, umepanga kanuni nyingi sana. Inshallah sisi tutajaribu kuiangalia Qur'an na aya zake, tuangalie baadhi ya ayat zinazotueleza au zinazotupa ishara za kwamba kuna kutegemea, kwamba tuna nukta ya kutegemea ipo, na Uislamu unaruhusu kutegemeana. Mfano tuangalieni katika sura katika masala mazima ya zaka, masala mazima ya swala zima la zaka na mengine inshallah kama tutapata wakati tutakuja kuyachambua. Kuna zaka, kuna masala ya qardhi, kuna masala ya mudharaba, kuna maswala ya khumsi. Angalia hizi kanuni zilizowekwa na Uislamu.
Kwamba Uislamu haujaonya moja kwa moja mtu asitegemee, la, haujaweka hivyo kwamba yani kwamba japokuwa kwa upande fulani unaweza ukiangalia ahadithi na riwayat zinasema kama zinasema vibaya kuhusiana na kujitegemea, zinaongea kuhusiana na hali ya kujitegemea. Mfano nilitoa katika kipindi kilichopita kwa madhumuni ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam inayosema manittakala ala nas adhallahu Allah. Mfano wa hadithi kama hizo, mtu anayetegemea watu Mungu anamdhalilisha. Kweli unaweza ukaona kwamba mbona hii kama vile Mwenyezi Mungu anasema vibaya, kwa hiyo haitakiwi kutegemea. Hapana, tunatakiwa tuwe baina baina, tusizidi wala tusipungue sana. Al-amru baina amrayn, tubaki katikati, kwa sababu hatuwezi kukukimbia kujitegemea na wala hatutoweza kukukimbia kutegemea, hatuwezekani. Lazima tuwe, isipokuwa tunatakiwa tuwe na aina fulani ya alwasatia au ukatikati, ukati na kati, ili tusiweze kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tusiweze kuvuka mipaka. Tukiangalia sasa tuone mfano wake. Tuangalie mfano katika masala ya zaka. Unapofungua surati Tauba aya ya 60, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, anasema innama sadaqat lilfuqara wal masakin wal alimi wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubahum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wabna sabil faridhatun min Allah wallahu alimun hakim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Aya hii Mwenyezi Mungu kwa lugha ya Kiswahili ya haraka haraka, Mwenyezi Mungu anatuambia hakika ya sadaqat, yani akikusudiwa zaka, sadaka hapa kwa maana ya zaka ni ya mafakiri na maskini, kundi la kwanza hilo, na wale alamilina alaiha, kundi la pili hao, walmuallafa qulubihim, kundi la tatu, wa fi riqab, kundi la nne, walgharimina, kundi la tano, wa fi sabilillah wabna sabil, kundi la sita. Yani kwamba hakika ya zaka huwa inatolewa na kugawiwa kwa watu masikini na mafukara. Maskini na mafukara ni maneno ambayo yapo karibu karibu. Vile vile wanapewa alamilina alaiha, wale ambao wanafanya kazi, yani kuna wale wanaokusanya yale masala ya zaka, na wale muallafa qulubuhum, wale ambao wanakuwa yani nyoyo zao zipo karibu karibu na Waislamu, yani hawana uadui wa hivyo. Vile vile watumwa arriqab, na vile vile algharimina, na kundi la mwisho tulisema fi sabilillah. Lakini yote haya ngoja tuyafasiri moja kwa moja baada ya lingine, ndio itakuwa vizuri zaidi. Tuangalie watu wa kwanza ni alfuqara walmasakin. Fuqara walmasakin, faqir ni yule ambaye la yamliku quta yaumihi. Kuna watu ambao wanaishi dala, tena ndio aya imeanzia kwa mtu wa chini zaidi, yani huyu amiliki hata tonge lake la siku analitafuta tonge, yani takula au sili leo, yani yeye mpaka atoke ndio tonge analipata. Huyu anaitwa fakir. Alafu kuna miskin. Miskini yeye anamiliki tonge la kula siku hiyo, ila kuna baadhi ya matatizo hawezi kuyatatua. Anaweza akashindwa kununua panado, lakini kula atakula, lakini kwenda hospitali kuchoma sindano hawezi, inakuwa ni shida. Hawa wanatakiwa wapewe zaka. Na kwa kulisisitiza hilo, Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wassalamu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad, akisapoti hili swala la kupewa mafakiri, akilisapoti kwa 100% na kulisemea maneno mazito haya, Anasema ma jaa faqirun illa bima mutia bihi alghani. Anasema hakuna fakiri yoyote aliyekuwa na njaa isipokuwa anakufa na njaa kwa kile alichostarehe nacho mwenye uwezo, akiwa na maana kubwa, kwa maana kwamba kuna watu wanastarehe, lakini hii starehe yao inasababisha njaa ya wengine, kwa sababu kuna watu wanakula chakula kupitiliza. Uwezi ukaamini leo katika dunia yetu, eh? Wewe unaweza ukashiba asubuhi mihogo ya 500 na kikombe chako kimoja cha chai shilingi 700 tu, au tuseme buku imeondoka. Lakini kuna mtu anakunywa chai ya 100,000 asubuhi, na uwezi kuamini, ni kawaida. Umeona eh? Au mwingine anakunywa chai ya 50,000, mtu anakunywa chai ya 10,000, alafu ni mtu huyu mmoja. Na vile anavyokula pale si kwa maana atavimaliza, hapana, havimalizi, anagusagusa tu, watu wanakuja wanaondoa, wanapeleka kwenye takataka. Mtu mmoja tu anaandaliwa leo nakuja kula, na tumekualika nyumbani uje kula, meza imetoka hapa mpaka mwisho kule, meza imetoka hapa mpaka, anafika mtu anapakua mwenyewe chakula, kaalikwa mtu huyu mmoja, kisa tu akachague chakula anachotaka, na akifika pale amechukua hapo, amechukua vingine vinarudishwa huko, vinatupwa. Umeona kwa nini watu wasifanye bajeti maalumu? Huyu akachukua kile kinachomfaa, akakila hicho hicho kinachomfaa au cha saizi yake. Kwa nini afanye israfu kama hizi? Sasa ndio maana Amiri Mu'minin anatuambia kwamba ma jaa faqirun illa bima mutia bihi ghani. Anaendelea kusema katika maneno yake, anasema wallahu subhanahu wa ta'ala saufa yasalu al-aghniyaa an dhalika yawm al-qiyama. Mwenyezi Mungu atawauliza matajiri siku ya Kiyama kwa hilo hali walikuwa wanakifanya. Wewe bwana ulikuwa unakunywa chai ya 100,000 asubuhi, lakini kuna watu walikuwa wanashindwa kutafuta muhogo wa 500. Muhogo wa 500 wanashindwa. Kuna watu wanalala barabarani. Wewe ushawahi kuwaza hata siku moja kwamba kuna watu wanalala barabarani? Wanatandika maboksi tu hivi wanalala. Watu wanatembea na maboksi yao kwenye begi lake au kwenye mkoba, analikunja ile boksi vizuri ili usiku apate kupumzika. Ulikuwa unalijua hilo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza. Kwa nini atatuuliza? Kwa sababu ni jukumu letu kutegemeana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kukuuliza kitu ambacho hajakiwekea kanuni, eh? Nakumbuka tuliongea maneno haya, eh? Nilisema kwamba hakuna jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalipanga au hakuna sheria Mungu akatupangia alafu sheria ile ikawa haiendani na sisi tulivyo, yani haiendani na mazingira wala haiendani na maumbile, wala haiendani na hali zetu. Lazima tu atatuuliza kile ambacho kinawezekana kwetu sisi kukifanya, kile ambacho ni wajibu na ni lazima kwetu tukifanye, ndio atatuuliza maswali. Lakini Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib hakuishia hapo, akiendelea kusisitiza kwamba mafakiri na masakini wanahitajia kufanya nini? Kusaidiwa ili waweze kujitegemea. Anasema mara aitu ni'mata mawfuratun illa wa ila janibiha haqqu mudayya. Anasema sijawahi kuona neema yoyote iliyokuwa imeenea, yani hajawahi kuona sehemu neema imekubali watu wamepata, isipokuwa pembeni yake yeye anaona nini? Anaona kuna haki za watu zimetupwa, zimedhulumika. Kila akiangalia yeye anaona huyu kuneemeka huku lazima kuna watu wameumia, au kuna haki za watu zimepotezwa. Ima wanaweza kuwa wameharibu katika mifumo ya zaka zenyewe, pengine walikuwa wanatakiwa mafakiri wapelekewe, lakini hawakupelekewa. Kwa hiyo wakaanza kuneemeka hawa wengine, ambapo ile zaka pengine ilipitia kwao. Au pengine hawatoi kabisa hiyo, watu wale wanaostahiki kutoa zaka Kwa sababu hii ni kanuni ya kisheria, eh? Wale wanaostahiki kutoa zaka hawatoi zaka, wale waliofikia kiwango. Na hili labda nitie intibaha kidogo kwamba zaka lazima tuelewe kwamba si kila mtu anayeweza kutoa zaka. Zaka ina watu wake na ina kiwango chake. Kwa hiyo maskini kama mimi, maskini kama wewe, hauwezi kutoa, sio jukumu lako kutoa zaka. Zaka anatoa yule ambaye anafanya biashara. Katika faida ile anayoipata ndipo anatoa asilimia isiyopungua 20, na inategemea na fuqaha wa madhehebu gani, na inategemea dhehebu lenyewe ni dhehebu gani ambalo limetoa kismu ile. Alkuli hal, lakini ni asilimia takriban 20. Na kila mwaka ambapo unapinduka, mwaka tarehe ulioanza kufanya biashara ikapinduka, mwaka ule ule ukakamilika mwaka huo, basi maana yake kwamba inatakiwa utoe ile faida uliyoipata pale, uitoe asilimia yako 20 inayotakiwa kutolewa. Ala kuli hali, hilo ni kundi la kwanza. Sasa kama kundi hili la kwanza la mafakiri, Mwenyezi Mungu anawasemea kwamba hawa ni watu wanaotakiwa kusaidiwa waweze kujitegemea. Kama kweli itawezekana kuwawezesha watu kama hawa, hivi kuna mtu anaweza akalala njaa? Hivi kuna mtu anaweza akashindwa kwenda shule? Hivi kuna mtu anaweza akakosa nguvu ya kujitegemea? Sio kweli. Lakini kama itasimamiwa vizuri, maana yake sote tutakuwa katika hali nzuri. Naam, ala kuli hali, tukiendelea kufasiri, ama kundi la pili tulisema al-amilina alaiha. Al-amilina alaiha, wale wanaofanya kazi pale. Na wenyewe yani wanafanya kazi kivipi? Yani kuna watu ambao wapo katika masala ya Baitul Mal au benki ya Kiislamu ambayo kazi yake inakusanya hizo zaka na hizo khumsi. Kwa hiyo wale kazi yao wanakuwa wakizikusanya, alafu wanatumwa wazigawe mafungu, kuzipeleka katika taasisi mbalimbali au kuzipeleka katika makundi mbalimbali ya watu au katika nchi mbalimbali au katika vijiji tofauti tofauti, vyovyote itakavyokuwa. Hawa wanaitwa al-amilina alaiha. Hawa nao ni lazima wapate hisa yao, kwa sababu wapo kazini pale, na wenyewe wanatakiwa wapate nguvu ya kujitegemea, kwa sababu nao vile vile inaweza kuwa ni hatari nyingine wakiikosa nguvu ya kuitegemea, na wenyewe wapo katika Baitul Mali, litakalotokea mnalijua, mnajua njaa kama inavyo ikimswibu mwanadamu, hali inaweza ikabadilika wakati wowote na akafanya lolote. Kwa hiyo nao vile vile hawakuachwa. Ama kundi lingine la tatu ni almuallafa qulubihim. Hawa almuallafa qulubihim, yani ni watu si Waislamu, lakini nyoyo zao kama vile zinaelekea kwenye Uislamu. Hapa imegawa makundi mawili. Kuna kundi la mushirikina na kuna kundi la munafiqin. Kundi la mushirikina mfano wake ni kama kuna kisa kimoja cha huyu bwana Safwanu bin Umayya, ambaye Safwanu bin Umayya alikuwa akiishi katika miji ya Taif, katika ule mji ambao bwana Mtume alikwenda katika mwaka wa 13 akapigwa mawe kule, na mpaka inasemekana miguu yake ililoa damu au viatu vyake vilikuwa akikanyaga damu ikigandia. Huyu Safwan ibn Umayya yeye mwenyewe anamsifu Mtume Muhammad na anaelezea jinsi gani alivyoingia katika dini ya Kiislamu. Anasemaje Safwan ibn Umayya? Anasema jaatni jamalihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niliijiwa na ngamia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Anasema wa huwa abghadhu khalqi alayya, na yeye alikuwa mtume ninamchukia vibaya mno, yani katika viumbe nilokuwa siwapendi duniani Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi alikuwa wa kwanza. Walakinna yawma ba'da yawm sha'artu bihubbihi yadkhulu fi qalbi, lakini siku baada ya siku anasema Nikaanza kujihisi ninampenda, alafu nikawa naanza kuhisi hisia zile taratibu, pole pole, nikawa nahisi nampenda mpaka nikaingia katika dini ya Kiislamu. Angalia, hii ni dhahiri kabisa. Huyu alikuwa bado hajaingia ndani ya Uislamu, alikuwa bado ni mushirikina wale wana miungu wawili watatu. Kwa hiyo yeye alipewa kwa kitendo kile cha kupewa mali tu, Mtume kafungasha usafiri maalumu ukampelekea kule, amejaziwa mali, amejaziwa pesa. Huyu bwana akaanza mwenyewe na hii ndio ulfa kwa lugha nzuri, yani ni ile hali ya mtu kuelekea kuukaribu wa kitu fulani. Kwa hiyo na hili sasa hapa tunapata mlango mpana zaidi kwamba sisi Waislamu vile vile hapa tunatakiwa tuwe makini, tusiwe ni wabaguzi, tusiwe ni wabaguzi. Yani mfano panapohitajika msaada wa kumsaidia mtu, kwamba mtu hawezi kujitegemea, anahitajia asaidiwe kwa hali yoyote, kielimu labda au tiba, chakula na kadhalika. Kwa hiyo tusiangalie kwamba huyu ni mushirikina au huyu ni mtu wa namna gani. Panapohitajika kumsaidia lazima tumsaidie. Yani hatutakiwi kufanyaje? Kumkimbia. Yani kwa maana Uislamu unataka usaidie ubinadamu bila ya kuangalia kwamba yule ni mwenzangu, ni Shia mwenzangu, ni Ahlu Baiti mwenzangu, ni Shafii mwenzangu. Hapana, unatakiwa umsaidie hata aliyekuwa mbali na dhehebu lako, mbali na dini yako. Haya, ala kule hali, hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ambao ni kundi la munafiqin. Kundi hili inasemekana kwamba ni Abu Sufiani na mwanawe Muawiya bin Abi Sufyan. Hawa watu wawili kabla hawajaingia katika Uislamu. Maneno haya tunaongea kabla hawajaingia katika Uislamu. Na kwa nini wameitwa hivyo? Kwa sababu walikuwa wanajua uhalisia mtume ni nani. Wao walikuwa wanaujua, lakini walikuwa hawataki. Tuko pamoja hapo eh? Lakini walikuwa wanamjua Mtume Muhammad ni nani. Kwa hiyo angalia bwana Mtume Muhammad mwaka ule ambapo wameingia katika Fathi Makka, wameifungua Makka baada ya vikwazo vingi na kizuizi kikubwa, ikafikia wakaweza kuingia katika mji wa Makka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akahisi hisia kwamba hapa tunaweza sisi Waislamu tukaumia, tunaweza tukapata mtihani. Kwa hiyo sasa cha kufanya ni nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alichokifanya, alichukua miongoni mwa mali za zaka za Baitul Mali, akaenda akampa Abu Sufiani pamoja na nani? Na mwanawe Muawiya bin Abi Sufyan, na akawaomba waingie katika dini ya Kiislamu. Kwa baraka za mikono ile mitukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliweza kuwaweza, na wakakubaliana na wakaingia katika dini ya Kiislamu, na kukaepuka pale mapigano, labda pengine pange kukuwa na vita za kiukoo tena. Na ukumbuke kwanza vita zishawahi kutokea na watu walipambana. Kwa hiyo katika kupunguza hasira na katika kupunguza ile kasi na chuki, kwa ilibidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aweze akafanya hikma kama hii. Na hapa vile vile tunajifunza, yani hata kama utamjua mtu huyu mtu kwamba ana aina fulani ya unafiki, ukamgundua kwamba huyu ana aina fulani ya unafiki, lakini bado ni binadamu, tufanyaje? Lazima kama pahala anahitajia kusaidiwa, basi ni lazima afanye nini? Asaidie, ili aweze kufikia katika kujitegemea mwenyewe, ili aweze kusonga mbele. Ala kuli hal.
Vile vile fi riqab, huyu hawa ni grupu la tatu. Fi riqab ni wale watumwa ambao wako mateka, lakini katika ulimwengu wa leo sisi hatuishi katika zama kama hizo. Sisi leo tuko katika ulimwengu mwingine. Labda naweza nikawaambieni tu leo kuna ulimwengu wa kutawaliwa hapa. Umeona? Leo tunatawaliwa vichwa. Hatutawaliwi kama ilivyokuwa zamani. Unaweza ukawachukua watu 100, watu 50 ukawamiliki wote na ukawa wanakufanyia kazi na unawapeleka unavyotaka. Ukitaka kuwaua utawaua, ukitaka kufanya chochote utafanya. Leo utumwa ule haupo. Lakini Uislamu ukaweka swala hili la zaka kwamba wale nao wana fungu lao. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapokuwa mtumwa, yani maana yake hana uwezo wa kufanya chochote, hana uhuru. Yani yeye anategemea amri kutoka kwa mkubwa wake au kwa bwana wake, basi anasikiliza kule atasema nini. Kwa hiyo yeye pale la haula lahu wala quwa, hawezi kufanya chochote, na chochote atakachokifanya atakifanya ni kwa ajili ya bosi wake. Huyu ndo maana yake mtumwa. Kwa hiyo huyu hana uwezo ukamwita pale ana nguvu ya kujitegemea, kwa sababu nguvu ya kujitegemea ni ile ufanye ufanisi uliokuwa nao na ulioumbwa nao, kama vile tulivyosema maana ya nini? Maana ya kujitegemea, si ndio? Tulisema kwamba ni nguvu ambayo mwanadamu anaimiliki, nguvu ile ambayo inasemwa ni ufanisi na ujuzi unaomfanya mwanadamu akaweza kuwa na ushujaa wa kufanya jambo lolote linalompeleka katika malengo yake, au alikawa mfanya akawa na ushujaa wa kupambana na hali yoyote ya mazingira atakayoyakuta mbele. Sasa huyu hana ushujaa wa kupambana na mazingira yote atakayokuta mbele. Sengine yeye ni mtaalamu wa kitu fulani na anataka kipawa chake kionekane, lakini kitaonekana wapi? Hakiwezi kuonekana kwa sababu yuko chini ya utawala wa mtu fulani. Sasa ndio maana Uislamu ukaweka kwamba huyu ni lazima awe na fungu lake, na ndio maana mifano mizuri sana wanatuonyesha maimamu zetu, ukianzia mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni jinsi gani alivyokuwa akihangaika kwenda kuwanunua watumwa kisha anawapa uhuru wao waweze wakajitegemea wenyewe. Fata historia ya Mtume Muhammad, ni watumwa wangapi aliwaacha? Kawanunua kisha akawaambia, nyinyi nendeni mkashike maisha yenu, kuanzia sasa hivi mpo huru. Ukifata kwa Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib hivyo hivyo, ukimfata Bibi Fatima Zahra alayha salam naye hivyo hivyo, alikuwa ananunua watumwa hususan siku zile za mfungo wa Ramadhani, karibu na mwisho mwisho wa Ramadhani. Kwa hiyo alikuwa akiwanunua, kisha ikifika kabla ya siku mbili tatu na Idi inakuja au siku ya Idi yenyewe, wanawapa uhuru, wanawaambia kama ni Waafrika nyinyi mnaweza mkarudi kwenu Afrika. Historia hiyo iko wazi. Ilo kwa lengo gani wakifanya hivi? Kwa malengo kwamba mwanadamu hawezi kujitegemea kama hana uhuru. Mnakumbuka nguzo hii katika nguzo tatu tulizokuwa tumeziongea katika vipindi vilivyopita. Huwezi kuendelea hata kidogo. Huwezi kuonyesha ujuzi wako wala ufanisi wako kama huko haupo huru kwa staili yoyote ile. Ala kule hali. Vile vile kuna watu au kuna kundi la nne, kundi hili tunaita algharimina, algharimun. Algharimuna ni watu wa namna gani? Wa namna gani? Hawa ni watu wale ambao wamefilisika kwa ajili ya dini. Lakini hapa inabidi kuwa makini zaidi. Kuna watu wamefilisika kwa ajili ya dini. Yaani wao mali zao na pesa zao walikuwa wanashughulikia masuala ya kidini tu, mpaka ikapelekea kwamba wamejitolea mali yote, wakabaki maskini ya Mungu hawana kitu, wameishiwa. Huyu tukimgundua kwamba yuko hali yake ndiyo hiyo, basi huyu moja kwa moja inatutakiwa sisi tumsaidie. Lazima tumpe zaka ili aweze kuanza tena nguvu ya kujitegemea kama alivyokuwa anategemewa. Kama alivyokuwa Akitegemewa. Naam, vile vile jambo la mwisho na la sita, kama nitakuwa sijakosea, sijui nimeruka, Jambo la mwisho na la sita ni Ibnu Sabil wa fi sabilillah. Ibnu Sabili na fi sabilillah, hawa ni watu wawili tofauti. Yani tunapomsema Ibnu Sabili ni yule aliyokatikiwa njia yake ya safari, yani amekwenda kasafiri katika mji, lakini kufika katika mji ule akawa pengine amepoteza pesa zake, mali yake, au ameibiwa, au amefanyiwa kitu chochote kile kibaya kikamsababisha akaweza kupoteza mali yake. Kwa hiyo amefikia katika mji wa ugenini, hana chochote cha kuweza kumsaidia. Huyu mali ya zaka inamuhusu, ni lazima tumsaidie ili aweze kujitegemea. Na hata kama tukigundua kwamba huyu bwana ni bilionea huko nyumbani kwao, lakini amekuja kwetu Tanzania amepata mtihani huo, itabidi sisi tutoe katika baitul mali, tufanye nini? Tumpe ili aweze kujitegemea, arudi katika mji wake aweze kukaa sawa sawa. Vile vile wanaostahiki kupewa fungu hili la zaka ili waweze kujitegemea ni taasisi, madrasa au inaitwa fi sabilillah, yani jambo lolote ambalo lipo katika njia ya Mungu, kama vile madrasa, misikiti, taasisi za kidini zinazosaidia jamii, zozote vile itakavyokuwa kwa staili yake. Kuna nyingine zinakuwa zinasaidia kina mama tu wa Kiislamu, kuna zingine zinasaidia wajane tu, kuna zingine zinasaidia taasisi zinasaidia watoto yatima tu peke yake, na zinginezo nyingi, hauzat na kadhalika. Kundi hili lote kwa sababu ni mambo ya kidini, hawa wote wanatakiwa wafanye nini? Wanatakiwa wapewe fungu hili waweze kugawiwa na wenyewe waweze kujitegemea, kama sio kwa sasa basi kwa mustakbali wa baadaye. Naam, ala kuli hal. Kwa hiyo tukiangalia kwa ujumla sasa, angalia aya hii ambayo tumeisoma na tumeiangalia Qur'ani vizuri. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba kuna makundi sita yanatakiwa kusaidiwa. Kwa hiyo Uislamu kama Uislamu, yani haujaonyesha kwamba kusaidia ni vibaya au kutegemea ni vibaya, hapana. Bali inatakiwa tu tuwe makini katika kuangalia, maana Uislamu unakuwa wakati mwingine unaongea lugha zake, lugha zake zinatakiwa ziwe makini. Usisome kwa kudokoa dokoa, kwa sababu kuna wakati tunasoma kwa kudokoa. Kwa hiyo ukisoma kwa kudokoa, pengine ukazipata tu hizi aya zinazo au hadithi zinazolaani watu wanaotegemea, ukaziangalia zenyewe tu peke yake, lakini haukufunua tena ukaangalia upande wa pili kwamba je, kuna nafasi ya kujitegemea, ya kumtegemea mtu au ya kutegemea watu wengine. Umeona eh? Lazima vitu hivyo uangalie. Na vile vile turudi kiakili, inawezekana tukajitegemea pasi na kutegemea. Na siku zote kama nilivyowaambieni, Qur'ani inaendana na maumbile na mazingira ya mwanadamu. Kwa maana kwamba ilipoweka aya hii ambayo tumeiona katika surati Tauba, aya ya 60, Mwenyezi Mungu alipotoa sheria hii ya kumgao huu wa zaka, watu gani wanatakiwa watoe zaka, wagawiwe zaka moja kwa moja, maana yake maumbile na mazingira ya mwanadamu ndivyo yalivyo hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kutoa hukumu kinyume na hapo, yani akatoa hukumu ambayo haiendani na sisi. Hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani, hakiwezekani kabisa. Na ala kuli hal, hiyo ni sehemu mojawapo. Vile vile tuangalie mifano mingine halisi. Uislamu umekuja kutuwekea kanuni vile vile, kanuni za qardhi wa duyun, mikopo na madeni, au mikopo, si lugha ya Kiswahili itakuwa ni finyu, yani mikopo na kukopesha, au kukopa na kukopesha, tuite hivyo sisi kwa lugha yetu, lugha mama. Kwa hiyo angalia, Uislamu umeweka kanuni hii kwamba Itakapofikia mwanadamu anashindwa kujitegemea, basi aende akakope, akachukue kardhi, aende akachukue kardhi ima kwa dhamana au akachukue ima kwa deni. Na hapa nataka labda nipambanue kitu kidogo, kwa sababu japokuwa lugha yetu ya Kiswahili kidogo ni finyu na sisi Kiswahili hatukijui vizuri. Kuna tofauti baina ya kardhi na deni kwa namna fulani. Tunaposema deni, anasema wenyewe Waarabu wanatuambia kwamba deni, tunaposema maana ya deni au kukopa, anasema fahuwa mali kulliyun thabitu fi dhimmati shakhsin akhar bisababi min alasbabi almujiba lahu. Anasema hii ni mali ambayo yote kama yote ambayo ni thabit, inakuwa tunampa, iko katika dhima ya mtu yote kama yote, kutokana na sababu miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea jambo hilo likapeleka. Mfano, mtu amekwenda, bwana shekhe, niazime shilingi 10,000, akachukua 10,000 akakupa yote kama yote, bila ya kuwa na kitu hapa katikati, labda pengine bwana, mkataba uko hapa, tuandikiane, bila ya dhamana. Tuko pamoja hapo eh? Ama qardhi sasa na yenyewe yote zinakuja kwa lugha yetu ya Kiswahili, bado tunarudi kule kule, ni mkopo ule ule. Ndio maana nikasema maneno haya sijui ni afasiri vipi Kiswahili. Kwa hiyo tunataka tu tuziweke tofauti. Kwa hiyo kuna maana, kuna mkopo wa dhamana na mkopo usiokuwa na dhamana. Kwa hiyo qardhi maana yake ni mkopo wa dhamana. Yaani kwa maana wakisema wenyewe kwa lugha wanasema tamliku malin akhara bidhamana ay adaahu bimanfaa au mithlahu au qimatahu. Anasema kwamba ni kitendo kile cha mtu kumkopesha mtu au kukopa, lakini kwa sharti ya dhamana. Na hilo ndio linatumika sana katika ulimwengu wetu tulionao, eh? Unataka kwenda kukopa sehemu katika taasisi, katika mabenki, unaambiwa bwana, dhamana yako ni nini? Lazima uende na watu wa kukudhamini, lazima we mwenyewe uwe na asset ya kukudhamini. Kama hauna hiyo asset, watu hawana uhakika na wewe. Sasa hii Waarabu wenyewe wanaita qardhu. Huu ni nini? Ni mkopo. Lakini deni vile vile wanasema yenyewe unampa, lakini dhamana inakuwa haipo. Lakini tunapoongea hapa sisi kama Waislamu, tunaongea sisi kama Waislamu, madeni na mikopo iliyopo katika ulimwengu mwingine wa kidunia na ulimwengu wa Kiislamu ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Sisi mikopo yetu au kardhi zetu haziwi kwa mfumo wa ribawi au kwa mfumo wa riba, hauwi hivyo. Sisi hatui kama mfumo wa nini? Mfumo wa riba. Sisi inakuwa ni mfumo wa kwamba wewe ukichukua kitu, umepewa 200, umekopeshwa 200, basi siku ya kurudisha utarudisha 200 hiyo hiyo. Ukikopeshwa 500, basi ujue utarudisha shilingi 500 hiyo hiyo. Ni haramu katika dini ya Kiislamu kuchukua umekopa 10,000 ukaenda kulipa 20,000, ni haramu. Ile ndio inaitwa nini? Riba. Umekopa 5,000, basi siku ya kurudisha unarudisha shilingi 10,000, ile ni riba, hiyo haikubaliki. Uislamu wenyewe umeweka kiwango chake 500 kwa 500. Umenipa mchele, umenikopesha mchele leo, siku nikivuna na mimi mchele nitakurudishia mchele wako gunia moja. Gunia moja kwa gunia moja. Kwa hiyo hiyo ndio sisi tunayoiongelea, na wala hatuongelei kitu yani ambapo kipo tofauti na dini yetu au na miongozo ya dini yetu, kwa sababu sisi tunafundishwa na aya tukufu za Qur'ani zimetuwekea msingi. Tunaambiwa baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil illa an takuna tijaratan an taradhin minkum, kwamba nyinyi watu mlioamini msile pesa zenu nyinyi kwa nyinyi Au msiliane pesa zenu nyinyi kwa nini? Kwa batili, kwa kitu ambacho ni cha uzushi, isipokuwa labda mpaka mkawa kuna aina fulani ya maridhiano, kuna aina fulani ya maridhiano. Haya, ala kuli hali, na mtu yoyote atakayekuja kutoa kardhi, angalia Uislamu jinsi gani unavyotuonyesha kwamba kumbe kukopa, japo kuwa Uislamu umeongelea kwa namna fulani, tunaona kama vile tunaogopa kwamba labda pengine kukopa ni jambo la udhalili. Na vile vile kuna hadithi na riwayati zinatuonyesha kukopa ni aina fulani ya shida, lakini bado kukopeshana kupo. Na ndio hapa napenda kusoma kwamba tusisome peji moja tukakosa kufungua peji ya pili. Mfano, kuna watu bado hawaamini katika kukopa leo, na hususan vijana haamini katika kukopa, yani anaona kama vile ni aina fulani ya udhalili. Ni kweli ni udhalili, lakini je, Uislamu umekuzuia usikope? Umekukataza? Umeona eh? Angalia wakiogopa hizi riwayat. Kuna riwaya hapa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam inasema, iyakum wadaini fa innahu shaini lidain shainu lidin wa huwa hamu billaili wa dhulli binnahar. Mtume anatuambia ole wenu na nini? Na madeni, kwa sababu madeni ni aina fulani ya aibu katika dini, nayo vile vile ni hamu, yani ni matatizo, umeona, usiku na mchana wake, kwa sababu mtu aliokopa unajua anakuwa na, hususan katika ulimwengu wetu wa leo hatujui hata kudaiana, na dini iko mbali. Ile kudaiana tu, mtu anataka kukudai kwa kukudhalilisha. Lakini kukopa ni kuzuri na kukopa ni njia ya kuweza kujitegemea. Isipokuwa sasa sote natakiwa tuwe 1%, yani wote tufanane kwa 1%. Kwa nini nasema hivyo? Ili mimi mkopaji na wewe uliyenikopesha wote tuwe na amani, kwa sababu ni swala la dini na limesisitiziwa na limewekewa kipaumbele. Bali anayetoa mkopo ana thawabu, anayempa mwenzake mkopo anapata thawabu, na anayemnyima mwenzie mkopo Mwenyezi Mungu atamuuliza vizuri. Kuna hadithi moja kutoka kwa Bwana Mtume vile vile inasema, man aqrada akhahu muslimun kana lahu bikulli dirhaman aqradahu wazanu jabali Uhud min jibali Rawda wa tuli Sinaa hasanat. Anasema mtu yoyote atakayemkopesha ndugu yake dirhamu moja, ile dirhamu moja ile, kama atakuwa amemkopesha au amemkopesha zaidi ya moja, anasema uzito wa hiyo dirham moja utakuwa kama uzito wa mlima Al-Uhud, mlima ambao uko Madina hapo, una historia zake, ni mlima mkubwa Madina pale, kuliko milima mingine, kuliko mlima wa Raudha na mlima wa Turi Sina, kwa mema atakayoyapata kwa ile dirham moja. Wa in rafaqa bihi fi talabihi ta'adda bihi ala sirati kalbarqul khatifu allami'u bighairi hisab wala adhab. Anasema na mtu atakaye sasa ameshamkopesha mwenzie, lakini akawa katika mkopo anamfata mwenzake pole pole kwa urafiki. Bwana shekhe, bwana samahani shehe wangu bwana, ile 200 yetu bwana nakukumbushia shekhe, tarehe zimefika bwana. Kwa adabu, kwa heshima, sio tena kama lugha za vijana leo eh. Umeona eh? Anaanza kumsema kwa watu kwanza kabla hajamfikishia mwenyewe habari. Ujumbe ushafika kwa watu wote mtaani, washamfikishia. Yeye mwenyewe hajafika, ujumbe ushatangulia. Umeona ile sio sawa. Sasa tunaambiwa kama mtu utamsindikiza vizuri, ukawa ni mpole, unajua jinsi ya kumdai mwenzako, hautaki kumtia aibu mbele ya mkewe, mbele ya watoto zake, mbele ya jamii iliyomzunguka, ukawa unamheshimu, unaongea na lugha naye nzuri. Umeona eh? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema huyu mtu yani atavushwa katika sirat. Yani sirat ni hiyo njia nyembamba inayosemekana ya kimajazi eh? Inayosemekana kwamba tutapita pale, ukipita ovyo ovyo unaanguka kama hauna mema.
Atapita katika sirati ile kama vile radi inavyowaka. Unajua ile radi inavyowaka ile, ule mwanga wa chap ishazima. Yaani wewe ukichelea na mimi unataka uangalie ule mwanga uko wapi, ushapotea, ushafika huko ulikokwenda. Na kwanza ukiuona mwanga wa radi wewe jua umepona. Kwanza mwanga wa radi unapokuja uone kama umekupata kweli. Umeona jinsi atakavyopitishwa pale na wala hatowapata adhabu yoyote. Yaani hii inatuonyesha kwamba hili ni jambo kubwa sana. Lakini vile vile anaendelea kutuambia Bwana Mtume, wa man shaka ilaihi akhuhu muslim falam yaqridhuhu harama Allahu azza wa jalla alayhi aljanna yawma yujzi almuhsinin. Na mtu yoyote atakayepata kesi, bwana mimi bwana nina shida shehe wangu, naomba unikopeshe bwana shekhe, ninaomba unikopeshe. Alafu wewe haukumkopesha, yani hukumsikiliza au kumpuuzia. Umeona eh? Au huyu bwana ukasababisha mpaka akaja kulalamika. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu hatomuingiza peponi, atamharamishia pepo. Sheikh mwenzako kaja ana shida, aweze kujitegemea. Angalia hapa na hapa ndo mahala inatakiwa mahala shahidi. Angalia Mwenyezi Mungu anavyoilea, anavyoitukuza hii nguvu ya kujitegemea. Angalia anavyoitukuza, si ndio eh? Anaitukuza kwa kiasi kikubwa, yani kwamba mwanadamu akikosa kujitegemea sio mtu tena, atakuwa yani ni mtu wa ajabu, ni kiumbe mwingine tena, sio mtu wa sawa sawa. Sasa Mwenyezi Mungu yale maumbile anataka yahifadhi, yani maumbile yale Mungu anavyoyalea ana uwezo wa kukuingiza motoni kwa sababu ya kumkoseshea mwenzio asiweze kuwa ni mwenye kujitegemea. Unaingia motoni, anaiharamisha pepo kwako. Uone kwamba kumbe swala hili tunaloliongelea ni swala moja nyeti na la muhimu mno. Ni swala ambalo halitakiwi kuchukuliwa juu juu. Ala kuli hali, tumalizie nukta ya mwisho ambayo itakuwa ya mwisho kwa leo kutokana na hali zetu za wakati na mida. Nukta nyingine ni mudharaba. Nukta nyingine ni nini? Almudharaba. Mudharaba ni nini? Mudharaba ambao ni kanuni imewekwa ndani ya Uislamu, imewekwa ndani ya sheria, ambao ni moja katika nyenzo za mtu kujitegemea. Mudharaba uko hivi, yani kunakuwa na watu wawili au mashirika mawili, lakini sisi tuchukue mfano wa watu wawili. Katika watu wawili hawa, mmoja anamiliki pesa nyingi sana, ana rasilimali, na mwingine hana kitu, lakini ni mjuzi sana, ana fani. Sasa huyu mmoja ambaye yeye ana pesa, wanakubaliana na huyu asiyokuwa na pesa, lakini ni mwenye fani nzuri sana, anaweza akaiendesha. Mfano, huyu anajua biashara za kusafiri mikoani mathalan, za kuuza mazao na nini, ni mzoefu. Ukimwambia akakuletea mahindi, atakutafutia mahindi mazuri na atayaleta mjini hapa. Na anajua soko akauze wapi na wapi akapeleke, siku mbili tu biashara ishakwisha. Ni mtu aliyochangamka. Au fani nyingine yoyote utakayotaka kuichukulia mfano. Sasa mnakubaliana hapa kwamba mimi tufanye biashara, lakini kwa sharti kwamba mimi mali ni ya kwangu, rasilimali ni ya kwangu. Kwa hiyo tukipata faida milioni yetu moja hii, tukipata faida ya 500,000, hii 500,000 tunagawana, hii 500,000 ya faida tunagawana 200,000 200,000. Au mnakubaliana mimi nitachukua 300,000 kwa sababu mimi ndo mwenye mali, wewe utakula 200,000. Sawa sawa, gharama zote ni kwako wewe. Angalia Uislamu ulivyokuwa mzuri jamani. Umeona eh? Na unavyotaka watu wawe wanajitegemea, unavyomtengenezea mtu mazingira na nyenzo za kuweza kutegemea. Kwa hiyo wakishakubaliana hivyo sasa tayari biashara inaanza na watu wanakwenda wanakuwa wanalipana hivyo. Lakini sio lazima kwa sharti kwamba lazima kuwe kuna usawa, hapana. Inaangaliwa pale. Na vile vile hii rasilimali ni marufuku kumgawia huyu, yani hakuna kugawana sawa na huyu ambaye amekuja kuifanyia kazi kwa sababu ya fani yake.
Rasilimali itabaki ni ya mwenye mali, lakini hao wanacheza na nini? Na faida inayozaliwa pale, kwamba siku wakipata 500,000 kila mmoja atachukua 250,000. Siku wakipata 500,000 labda walikubaliana 300,000 kwa 200,000, basi watakubaliana hivyo. Hii ndio mudharaba. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kutaka mmoja atoke kimaisha, mmoja aweze kujisogeza mbele. Angalia Uislamu wetu ulivyokuwa mzuri, na hii ndio sera inavyotuambia, japokuwa kuna marumbano kidogo. Sera inatuambia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa masikini, alikuwa ni bilionea. Mtume alikuwa anamiliki fedha, lakini katika wanahistoria wengine hawajakubaliana na hilo. Lakini ukimsoma Said Jaafari al-Murtadha al-Amili anakuambia kan Mtume Muhammad hakufanya kazi kwa Bibi Khadija, bali Mtume Muhammad aliingia na sistimu ya mudharaba. Kwa hiyo wakawa wanafanya mudharaba na Bibi Khadija. Kwa hiyo faida inayopatikana wanagawana pande mbili. Kwa hiyo wakakubaliana wenyewe, mtu na mkewe. Sijui naeleweka vizuri eh? Kwanza kabla hawajaoana na mpaka wamekuja kuoana. Kwa hiyo kazi ile wakafanya, japo kuwa Bibi Khadija alijitolea kwa kiasi kikubwa sana kwa ajili ya dini yake, haliwezi kupingika hilo. Kwa hiyo Mtume Muhammad alitoa nguvu zake na Bibi Khadija naye alitoa nguvu zake, kila mtu katika staili yake. Kwa hiyo katika sira ukiisoma vizuri utakuta jambo kama hili lipo, japokuwa lina nikashi nyingi, lakini tunaweza tukalipa asilimia kwa sababu ni kanuni katika kanuni za kifikhi, ni kanuni katika kanuni za kisheria ambazo zimemwekea mwanadamu ili aweze kufanya nini? Mwanadamu aweze kujitegemea. Na ni aya ya Qur'ani imeshuka. Kuna mtume siku zote sisi tunaamini kwamba Mtume Muhammad anaenda Qur'ani inavyokwenda na wala haendi kinyume cha Qur'an. Haya yote ndugu zangu tunaweza tukayapata katika Surati Naml. Surati Naml aya ya 20, Mwenyezi Mungu anasemaje kulithibitisha swala la mudharaba? Anasema wa akharuna yadhribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah. Na hii ndio dalili ya kutosha kabisa ya dalili ya mudharaba. Na kuna wengine wanatembea katika ardhi humu wakitafuta, wanafanya mudharaba katika ardhi hii ili waweze kufanya nini? Waweze kupata fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile aya nyingine ni aya hii ambayo nimekwisha kuisoma muda sio mrefu, inayosema ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradhi minkum. Enyi mlioamini, anasema msile mali zenu kwa batil, isipokuwa mpaka iwe ni nini? Ni biashara mlizokuwa na maridhiano nazo. Na hapa napo maulama wa tafsiri na maulama wa usuli alfiqhi wanatuambia hiyo ni kaida ya mudharaba inayotuelezea hapo. Ndugu zangu, kwa leo tuishie hapo. Hapa tumemaliza na swala zima la kwamba kujitegemea na kutegemea ni vitu ambavyo hatuwezi kuvikimbia, ila kutegemea ni swala ambalo limepewa kipaumbele na limezuiwa kwa namna fulani, kwa sababu ili tusilemae katika kutegemea peke yake, yani tukabaki tumelala na tumeboa katika masala mazima ya kutegemea. Inshallah katika darasa zinazokuja tutaangalia namna gani tunaweza tukajitegemea kisiasa na namna gani tunaweza tukajitegemea kiuchumi. Ila huna aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ahsan.